Wakati huu tumefurahia sana matokeo ya William Ruto juu ndiye tulikuwa tukitarajia awe rais wa jamhuri hii ya Kenya. Na mimi pia nilikuwa mgombea wa kiti na nikashindwa ni UDA sababu nilikuwa independent na nimekubali matokeo. Kwa hivyo hii matokeo ni mazuri kabisa kwa njia inayofaa. Asante.
Na mtazamaji, nitaweza kuungana na mkazi mwingine kutoka eneo hili. Karibu sana mama. Hebu tueleze unahisi vipi kwa matokeo ya siku ya leo?
Matokeo ya leo naifurahia sana juu nimeona president wetu wa namba 5 ameingia. Nafurahia President William Ruto, hadi nilikuwa agent yake Kirinyaga Central Constituency na tukafurahia sana kwa ile namba tulisukua huko Kirinyaga Central Constituency. Nimefurahia juu kazi ile nimemfanyia kama agent wake imetokea matokeo mzuri, na nafurahia bottom up kutokea chini kuenda juu, na najua wamama watashughulikiwa sana na wapate masomo mazuri, na bado mama mboga, kama sisi tunafanya biashara kidogo hapa Kutus Market, watu wa nyanya, mchele, kitunguu, mandizi, atatutafutia soko mzuri na itakuwa ikienda kwa haraka na tunapata pesa. Mtu anakaa na pesa mfukoni, anakaa akifurahi na akifurahia maisha ya kuwa na William Samoei Ruto.
Na tunaamini kwamba ule upande mwingine mlikuwa na mtoto wenyu kutoka upande huu na hamjakasirika kwa vile hajaweza kushinda.
Hatujakasirika, tumefurahia juu tunajua hata huyu akiwa vice president atakuwa amekataa kazi, atakuwa akikataa kazi. Ndivyo tulitokea vizuri sana, tukatokea mapema saa 10:30 tukakuwa kwa kituo juu hatukuwa tukitaka Martha aingie, juu akiingia ataharibu kazi yote Kenya mzima na pia Kirinyaga. Sasa tunafurahia Igathe kama deputy wa William Ruto juu Martha angetupeleka pahali. Tunamuelewa na ile kazi yake ya makasiriko na kukataa kazi. Kwa hivyo sisi tunafurahia William Ruto na Igathe, tunasema UDA tosha iongoze hii Kenya na tufurahie maendeleo ya William Ruto na Igathe.
Na mtazamaji, tumekuwa hapa tangu asubuhi tukingoja Ruto akaweze, tukingoja matokeo rais akaweze kutangazwa, na pindi tu alipotangazwa tuliona watu wamejitokeza hapa. Wacha tukaweza kuzungumza na mkazi mwingine.
Haya, mimi naitwa John Mweti. Sisi tunakaa hapa upande ya Kutus, ambapo si ni hasara. Na hii kampeni tumeifanya kutoka tukiwa tumezunguka, tulikuwa tunatusiwa, tunafanya kuhaso. Alafu tunasema aje, tunaomba huyu president wetu ajaribu kukumbuka sisi watu kama sisi hasara. Sisi tuko na shida tu ya kuhaso. Hatuna kazi, kazi ndio hii. Hii ambapo tunafanyia. Na tunaweza omba ruhusa tuentertain kidogo.
Na mngetaka Ruto awafanyie nini kama president?
Mimi ningetaka Ruto asponsor wale mahasla ambapo wanaona ukweli, watu wale ambapo wana haso. Hiyo shida ambapo tunapitia shida ambapo tunajaribu kufikiria vile tutafanya kazi. Na hapa sisi tungeomba kidogo. Tumefurahia sana kwa sababu hii maneno ambapo tulikuwa tunangojea.
Naam, asante sana. Na mtazamaji, tutaendelea kukita kambi katika kaunti hii ya Kirinyaga ili tuweze kukueleza mambo zidi yanazidi kutukia. Ni hayo tu kwa sasa, kwako studio.
UDA, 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 UDA.